Mwa viongozi wengine, Jumamosi walihudhuria misa ya waathirika 17 waliofariki baada ya kunywa pombe haramu katika eneo la Kangai, kaunti ya Kirinyaga. Naibu Rais ameonya na kutoa wito kwa asasi zote za usalama kurejesha utaratibu na kuhakikisha vita dhidi ya pombe haramu vinaimarishwa. Stanley Lugaria anatueleza yaliyojiri mchana wa leo.
Yuaenda aendaye mwenda kweli hana marejeo.
To say, as a leader, particularly from this region, my heart aches, my heart bleeds in shame as we bury 17 people at a go for having consumed poison being sold as alcohol by our very people.
Katika mazishi ambapo waombolezaji walitwaliwa na hali ya huzuni na simanzi, huku majeneza moja baada ya nyingine zikipakuliwa kutoka kwa magari ya kubeba maiti, kiongozi wa pili wa taifa Rigathi Gachagua, mkewe Dorcas Rigathi, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru miongoni mwa viongozi wengine. Jumamosi wakati wa mazishi ya watu 17 waliofariki baada ya kubugia mvinyo haramu walitoa heshima zao za mwisho na sala za rambirambi kwa familia zilizoathirika katika shule ya msingi ya Kangai, kijiji cha Kadungu, Mwea katika kaunti ya Kirinyaga.
We are very saddened as a government, as a people, that despite the efforts that we have made to eradicate illicit brew in this country and specifically this region, we had a good 70% success, but that now is being eroded.
The church does not need any permission from anybody to protect life. Our constitution, which is the Holy Bible, refuses anybody to kill another. And we are going to pray.